All night speaking.
Ni aje?
Poa sana madam.
Foni yangu ilipotea.
Ulikuwa event gani wewe?
Hii ya Saturday.
Oh, wewe ulikuwa kwa Rema? Ulikuwa kwa Rema.
Eh, nilikuwa kwa Rema.
Wewe ndio wawoka. Ulikuwa VIP ama regular?
Nilikuwa regular.
Regular, ngoja nikuoneshe. Regular ulikuwa na mamambo ndio hizi hapa hivi.
Hey, na si ni simu yangu.
Haya.
We, hii ilikuwa simu yangu. Cheki hata nimechukua P3.
Umechukua P3. Sikia madam.
Eh, si unaona ndio hii P3.
Wacha nikuambie ni yako lakini ikifika hapa inakuwa mambo tofauti.
Ah, we hii ni simu yangu.
Madam nitakuvaa wewe.
Sasa unataka tufanyaje?
Usilete hiyo ubwakini uko nayo sawa? Ikifika hapa ni mambo tofauti, sawa?
Hapana.
Leta bob 15.
He, we punguza bei.
Hii P3 itakusaidia. Tumekuja na hizi mingi zimeandikwa. Hakuna manta. Leta bob 15 uende na simu yako, sawa?
Naweza lipa na kadi.
Unaweza lipa na chochote.
Basi nipatie ni.
Enda upige pale swipe. Piga hapa wewe, usiniletee mambo ya ujinga. Tatarega pesa hizi hau. Shika. Pidi inanipeleka wapi? Hii mavitu.
Buda!
Mtu wangu.
Ay, ay, ay.
Na wewe, sasa madam.
Nimeleta mtu.
Event gani huyu?
Huyu ni wa tingle tingle tingle.
Oh, kama festival.
Opo.
Kim, kuna kitu umebakisha kama festival? Machaja. Wako na machaja na hizo ma headphone za wakaba mbaya mbaya.
Simu yako inakuwa gani?
Unataka gani, simu gani sasa tukuorganizie?
Ilikuwa iPhone.
iPhone. Dakika moja nikutafutie.
Cheza kaa wewe.
13. Ilikuwa 13.
Ilikuwa 13. Ah, hiyo imeenda hiyo. Dakika moja madam. Unataka iPhone 13? Kim. Samido ako wapi Saturday? Ruiru. Si uniletee na hizo Android zinatakikana sana. Sunday asubuhi Samido ako Ruiru. Nitakuja hizo Android alafu nikujenge ukuje na bob 5.
Mi sitaki Android, nataka iPhone.
Dakika moja basi. Dakika moja.
Nataka iPhone.
Okelo. Prince Indah anaingia Kondele. Si unitafutie ma iPhone. Tutauza spare hizo zingine, kuna madam nitapatia hapa. Kondele anaingia lini? Friday. Sawa, Saturday uniweke ifike. Sawa. Sawa. Saa 9. Kuja saa 10 Saturday. Prince Indah ako na event.
Na uko sure ziko sawa?
Tutaonana. Hizi ziko sawa, hizo zinakuwaga vitu sawa.
Poa buda. Kaje kiana.
Sawa madam. Sawa. Na usikujange mamali nini nini.
Muda.
Uniaje?
Hapo uko na mamali?
Tulia mamali.
Aha, gani ziko? Mimi nataka simu mpya ujue.
Hii sasa hii sasa hii inaitwa Walker Town.
Mpya box ikiwa na charger.
Unaona sasa VVIP ndio hizi hapa ma VIP nini nini.
Aha.
Vitu tamu tamu hata ukiangalia hivi.
Ah, nilikuwa natafuta kama hii sasa.
Hii unachukulia mpaka mama. Mandroid nimemaliza.
Na warranty kwanza?
Hiyo enda Saitech huko digital ndio utatafuta hizo maujinga za warranty nini si. Hapa unabeba hiyo warranty uende huko mbele.
Baki na vitu zako.
Hii ni mambo ya mamali hapa zinaenda haraka haraka.
Acha nikwambie.
Box yangu uko na mambo gani?
Rada. Aya, wewe jua nimepata mali.
Mali. Upige hii.
Wewe gesi ni ya nani? Mali ndio hii.
14 Pro Max.
Ai. Hizo mali umetoa.
Ni gani?
Eh?
Hii ni gani?
Hii. Kwa Diana.
Mtoto wa
Hii ndio sasa yenye napiga content ya hi guys.
Hii ndio unasema nikiweka kebu hapa naweza ona mpaka mamambo za
Ai. Kuna zile vitu zinaitwa zile za wazungu, zile za wazungu.
mtoto wa mama Madils.
Ile fulani. Ile ya wazungu.
Manudesi.
Ndio hizo. Hii ndio napiga do ngapi ngapi?
Mtoto wa mama, mtoto. Mimi nakupiga bob 5 mtu yangu.
Acha hizo bro. Hii ni ya Diana.
8 basi.
Sawa.
Sawa chapi.
Sawa. Chukue pale kwenye control.
Chukua.
Wazi wazi.
Polisi mpatie. Hii ni mzuri.
Wazi wazi jo.
Mtoto wa mama, mtoto wa mama. Manudesi. Hii inaweza nitolea manudes.
Apologize
Ya. Nitaipiga watu wangojee huko. Wangojee niwapige high NGC. Niko na manudes.
Sasa kababa, how was your night?
Jambo, nimeamka vizuri, isipokuwa ni umbu kidogo ndio nimejaribu kunitatiza, lakini nimeamka vizuri.
Oh, I'm sorry. Sorry for the umbu. Don't forget to take your medicine, okay?
Madawa yangu nitameza, hata kuna ile ingine nimeandikiwa ya presha na wakaniambia nipunguze nyama sababu ya gau. Sasa nimeongeza madawa ingine.
Bye.
Ah, wewe. Ah. Na unitembelee, unitembelee, wacha kudanganywa na akina Mbilayo, hawatakusaidia. Unitembelee.
Okay, darling. I will. I'll come see you. Okay? Bye.
Bye. Toulouse.
Next day.
Sasa hapa ndio maeneo.
Hapa ndio Hii ndio base.
Eh, hapa ndio sasa.
Lakini kwa sawa, lakini nafaa nikupeleke kwa Albert. Nikupeleke kwa Albert afurahia. Service.
Eh, nisaidie menu.
Naita menu. Menu maisha kwaje?
Niko sawa.
Uko sawa? Lakini Mutinda sijui nani amemkosea.
Kwa nini?
Najua nimeona akichukua gari za kila akashukia DCI.
Eh, ni noma.
Ah, huyo ni kama mtu amemfanyia kitu mbaya. Hapo unakuja kula?
Eh. Githeri special ni 300. Utanipatia na niweke tusukuma kando na kasupu kidogo.
Sawa.
Eh, na kapilipili.
Nakuja kwa hoteli kula githeri. Githeri special hata ina kitu nyama tatu tu. Mimi mko na ugali.
God have mercy upon us.
Nitie kuku na ugali mbili.
Hiyo ni 1800.
Siko sawa tu. Najua acha nikwambie mimi Albert alinipeleka 5 star tu. Kuna siku nilipeleka hapa ilikuwa pale Chiro. Sijui hoteli wana three course meal. Ah, Albert ni mtu muungwana. Very generous guy. Ah, but ni sawa, I'm very grateful umenileta hapa pia.
Haina shida.
Yeah, mtu anajikuna mahali anafika.
Hapa sasa utanawa pale kuna katapu kako pale.
Oh, ni hiyo kitu, hiyo mtungi.
Eh, kuna makai.
Wameweka mpaka msumari.
Eh, si ndio juu ya pressure.
Ah. Ndio maana napendanga Albert. Albert amejipanga. Unajua watu wanasemanga ati ni utajiri ya familia. Yake ni hard work. Hard work, jamaa anajituma. Jamaa 2003 ndio alikuwa na ile gari nakuanga nayo hii hapa.
Eh, ni poa.
Ah, Albert mtu amejituma. Watoto wake wote ng'ambo. Nadhani vacation wameenda kutulia tu, kujifurahia tu. Wako bado nawapeleka Kariandusi na Giraffe Center.
Eh, walikuwa wameenda trip ya kuenda kwa geothermal na kwa geothermal.
Oh, geothermal. Ah.
Nalipa 600.
Six, ulilipa 600?
Snacks ya so mbili.
Yeah. Watu wanateseka. Alipona mashilingi lakini naona kutoka mashilingi ilikuwa imekasumbua sana. Ah, but ni mzuri. Najikaza tu. Hata nina wanja wakileta hiyo kitu.
Sawa.
Hey! Five course, three course meal naleta kwa Albert.
Githeri yao ni tamu nayo inawezanga.
Sasa ujianda huko kwa nini? Five star. Umekula githeri five star. Nzuri, hata kuku yao huja.
Nisaidie hiyo bill. Umesplit kila mtu kando.
Split aje tena?
Kila mtu anakula kitu kila mtu anakula kitu ameoda.
Sasa wewe umenileta, wewe si ndio, si mimi nilikuwa nimekaa tu ukaniambia let's go somewhere. Sasa tena ni 1800 nitatoa wapi?
Nisaidie nilipie.
Na uko serious? Ona huyu jamaa bwana. Sasa ni nini? Ona wewe utanifungia hapa hata ni deal na huyu. Ona. Huyu jamaa kwa
Eh, utalipa hiyo.
Early the next morning.
Habari ya madamu?
Ah, mzuri Masai.
Utakunywa dawa leo?
Hapana, niko sawa.
Iko dawa mzuri. Kama iko kiara kitapika. Nakunywa vikombe mbili.
Ati?
Naosha kila kitu. Kama kiara na kitapika. Nakunywa vikombe mbili. Kama na kiara na kitapika. Nakunywa vikombe mbili. Naosha damu, naosha figo. Na iko nguvu ya kike. Kama mzee anaingia ndani ya leo, hapana toka wiki 2. Iko dawa mzuri. Takunywa leo?
Hapana Masai, asante.
Eh. Na wewe naweka hii flash.
Ah ah.
Na niweka digidigi.
Tikitiki ni nini?
Digidigi.
Tikitiki ni nini? Ni TikTok.
Digidigi.
TikTok.
Na niweka digidigi.
Hapana, TikTok. Eh.
Nataka weka Masai pale ndani.
Eh.
Natapatapa.
Eh.
Natapata tapata pesa.
Yangu.
Kama napata pesa sinunua dawa.
Ah, Masai, nimesema sitaki dawa, asante.
Iko mzuri sana kama hii iko nguvu ya kike. Sasa naingia hata nakaa wiki 2.
Masai, nimekwambia sitaki nguvu ya kike ama kiume, niko sawa.
Watu na digidigi.
Eh.
Kaambia watu digidigi nanunua dawa.
Masai, sitaki dawa, asante.
Nakata mpaka mafuta.
Masai, unanitukana sasa. Asante.
Naleta mpaka usingizi, nataka usingizi mzuri. Nakunywa vikombe tatu.
Masai, nimesema uende.
Talala wiki mzuri. Tasikia vizuri.
Masai, ni sawa, enda, bye. Asante.
Nataka dawa leo. Salimia watu digidigi.
Ah, asante, bye.
Eh.
Aya, ukauzie huko.
Eh.
Aya.
Eh.
The next morning.
Sasa ni Devi wa Mam. Sasa kuna dem ameniuliza kwa ma DM, akaniuliza, "Hey Devi, sasa nikitaka kupatia mechi, bado nitakupatia mechi kwa mam?" Nikamwambia, "Eh, sababu mimi siwezi toka hapa, unaona?" Sasa akaniuliza lini, nikamwambia Tuesday inaweza kuwa poa juu mama anaendaga chama. So akienda chama na sisi tu chamani, unaona? Juu hata huku compound ni kubwa na hakunanga watu. So mimi siwezi toka hapa, unaona? Sasa ye dem nikamwambia, but nakuaga na auntie yangu ako majuu, ananitumianga mado. Akaniambia, ambia auntie yako akutumie mado, hata kama atakutumia kwa paysi, alafu sisi tuende tuchukue lojo, alafu tufanye mambo yetu. Mi nikamuuliza, sasa for example nitoke hapa, alafu tuende malojo hizo Airbnb, alafu bahati mbaya tu, bahati mbaya tu, alafu tukwamane, tukwamane. Sasa nitaambiaje mama? So mi nikamwambia kama ni mechi atanipatia tu hapa kwa mama. Siku mama anaenda shamba na mimi tumalizane. Sawa? Munifollow Devi wa Mam. Cheers, Joe.
The very next evening.
Jambo mingi. Ndio nimetoka kwa daktari, niko na kasession kidogo, naangaliwa masehemu. Sasa kuna mahali wameniguza karibu niambie huyo nurse, ukiendelea kuguza hapo sasa tutabadilisha hii kitu. Itakuwa mambo ingine. Na sasa last weekend kuna kamsichana kalikuja kwangu kanaitwa Roslyn. Roslyn ameiba ATM yangu ambaye iko na kapesa yangu kidogo, ile mimi nakusanya kusanya marenti huku masehemu ya Ruaka. Sasa kamechukua hiyo ATM yangu, iko na pesa kidogo, iko na kama 900,000. Kwa hivyo mkiona Roslyn, mumwambie arudishe hiyo. Akimalizana na pesa arudishe hiyo ma ATM yangu. Acha nirudi session yangu ya pili niangaliwe masehemu. Kuna mahali wanaguza hapo, unasikia. Roslyn, nirudishe hiyo ATM, hiyo ndio nakunywa nayo mafuta pale Shell. Mimi ni member ya huko Shell Club. Kwa hivyo maliza hiyo pesa iko ndani, utumane ATM yangu.
Day 2.
Saseni, ni Devi wa Mam, nimepata ma question mingi huko kwa DM. Watu wananiuliza, "Sasa Devi, wewe bado ni mtu mkubwa, uko na 33 years na bado unakaa kwa mama yako." So ndio nilikuwa nikuje niwa answer niseme, mimi bado nakaa kwa mathe na hakuna kitu itanitoa huko, sababu hakuna sheria imeandika mtu lazima atoke kwa mama yake, unaona? Sababu hizo ni vitu watu wanakuwaga wamejiwekea kwa life. Hata yule dem nilikuwa na yeye, tulikuwa tunakaa kwa mathe, tukakosana, nikaachana na yeye, yeye akaenda, mimi nikabaki kwa mathe, unaona? So hakuna kitu inasema ati unafaa kutoka kwa mama yako juu wewe ni mtu mkubwa. Mimi niko 33 na bado niko kwa mathe. Sawa. Mam. Eh? Mimi ndio nakuja kupika supper. So usipewe pressure na mtu. We kama unakaa kwenyu, mimi nitakaa. Hata ukikaa ukiwa na miaka ngapi, we bado ni mtoto wa mama yako. Sawa? Haya, bye. Mnifollow Devi wa Mam.
48 hours later.
Halo? Halo mkubwa. Ni minus capta. Minus capta.
Mchongi. MC ndio tulichonga ile vitu. Nilikuwa naomba ka balance tumalizie. Ati hamlipi? Kwa nini na tulichonga mkubwa kusema kweli na hiyo kazi yote tulifanya? Pole, makosa imetendeka. Nilikuwa nimewambia wale washola, ndio nakwambia, nilikuwa nimeambia washoraji wangu watumie mahogany. Sasa hao wakatumia mokindoli. Nilichora vizuri hata kwa mchoro ukiangalia huyo ni Faith Kipyegon. Ni Kipyegon kabisa. Lakini sasa venye walitumia mokidoli, unajua hiyo ikipigwa na baridi, alafu tena ikuje ipigwe na jua, alafu ipigwe na baridi tena na jua, ndio inakaa inabadilika, inakaa ule wa Ethiopia. Lakini ni yeye. Ukiangalia kwa karibu vizuri, hata ukiona mtu anajua mchoro zangu atakwambia huyo ni Kipyegon. Tumalizie tu hiyo kabalance. Maidi si imetoka? Maidi iko sawa. Ni asubuhi tulikuwa tunangoja tuipatie rangi yake ya white. Hiyo ni eagle. Eagle. Unaona kama ile ya Amerika ni mkubwa. Alo, Njogu. Marauga matikũrĩha atĩ tũgĩre ngũ icio. Ĩ, atĩ nĩ ngũ. Akĩrĩ wana mũrathi nĩkĩ kĩu mũgũcoraga rĩu? Ndĩramwĩrire mũtikahũthĩre mũkindũri. Wewe kwenda bunda wewe.
Day 3.
Umeshindaje? Kanisa, umeshindaje?
Tuombe. Mungu, mwimbaji wa wimbo aliimba na akasema, "Mungu nipe uvumilivu." In the same same words, nataka kukuambia unipe pia mimi uvumilivu. Kimani hapa amekuwa ananipeleka through all it all. Amen. Guy, Jehova nishikilie nisiende hiyo Roysambu huko kwenda kuona huyo Ashley. Mungu, unajua sasa sina nguvu kwenye hii ndoa. Nimeshindwa kabisa. Juu tabia za Kimani, Jehova, mi siwezani nazo. Kushinda Roysambu, anaenda kuona Ashley. Nikimuuliza, "Umeenda kuona Ashley?" Ananiambia ati, "Ah, sikwenda kumuona." Ngai, Jehova, nishikilie. Juu mimi nikienda hiyo Roysambu, ninalala Kamiti. Kama leo anakuja hapa, ananinukia Lady Gay. Lady Gay hata yenye sipakagi. Hii ni kunuka gani yenye ananuka? Hii ni sabuni gani umepaka? Hata hii ni sabuni yenye sinaga kwa nyumba. Hata huwezi mnunulia, unamnunulia kuku. Hiyo sabuni inaitwa kuku. Hiyo ndio mnaoga nayo after kitendo. Jehova nishikilie. Juu mimi nimeshindwa. Jehova, hii ndoa haina matunda. Hii ndoa tu mimi ni kulia. Na mimi sina machozi ingine. Kimani, na mbele ya Mungu sina machozi ingine. Amen.
Jamani.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
72 hours later.
TikTok anapenda nimetoka. TikTok anapenda nimetoka. TikTok anapenda nimetoka. TikTok anapenda.
Dear Beatrice, nimeona hiyo kitu wewe unaweka kwenye social media, ati yo, ati Brian, my love, Brian, bubu, umemwita bubu. Na mimi ndiye nimekuweka hapo Ruaka kwa apartment yangu, unaingia pale na wewe unasema Brian ndio your love. Ngwale hii. Funda nyau. Nisikuone, nisikuone karibu na manyumba yangu. Enda kwa huyo Brian. Na hata Valentine, Ile mambo ulisema mama promise nisikuone karibu na mimi. Umenisumbua, unanilamba majaketi yangu unapatia Brayo. Na wakati hata nilikuwa nimeenda Taki, nikatembea tembea huko nje, nikaniambia, "Oh, Zidadi, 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 nitumie kitu kwa pesi." Nikatoa mapesa yangu yote nikakutumia, na wewe uko hapa unasema Brian my love, Brian. Kwenda wewe, kwenda kabisa, kwenda, nisikuone jinga hii.
3 days later.
Bwana, madem pia muache hiyo ujinga yenu bwana. Ile unashindaga ukisema sema huu nitumie 200 huu. I'm out with my ladies, nitumie 1500 ya wine. Mbona pia wewe unakasirika nikwambia tuma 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 hizo nudes. Ukituma moja nikosa kutoseka na hiyo nudes. Si utume nudes ingine. Bwana, tuma tuma nudes vile unataka, tuma tuma hiyo pesa.
We up all night speaking on the phone, boy, cheating.